Fanya hivyo, na ndicho alichokifanya.
Sawa. Tunafahamu mpira wetu una mambo mengi sana, hususan vilabu vikubwa. Maneno yako ya busara kwa kijana Ali Kamwe ambaye anaenda kuvaa viatu vya kuisemea moja ya klabu kubwa hapa nyumbani Young Africans na nje ya mipaka Tanzania kwa maana ya Afrika. Una nini la kumwambia Ali Kamwe?
Kwanza aoe. Aoe, achane na habari za kuogopa kuoa sijui nini. Naona anazungumza sana, ameshatendwa na vitu kama hivyo. Yeye msemaji wa moja kati ya klabu kubwa Tanzania, kwa hiyo pembeni yake inabidi kuwe kuna mama mtoto. Kuna vitu unapata wewe mwenyewe unajua, kuna vitu unapata ukiwa na ubavu wako katika maeneo mbalimbali. Hiyo ilikuwa natania tu, lakini kwa Ali Kamwe nilibahatika kufanya naye kazi kwa muda mfupi, lakini baada ya hapo urafiki, tuko katika tasnia moja, nikamwona jinsi ambavyo anakuwa mpaka kufika hapo ambapo amefika. Kwanza ni kijana ambaye ni mchapakazi, kijana ambaye anajituma, ni kijana ambaye amefanya mambo kwa muda mfupi, pengine mambo ambayo amewashinda watu wengi katika tasnia hii kwa miaka mingi. Hii inamaanisha una uwezo. Katika eneo ambalo alikuwa analifanyia kazi, alikuwa na kila sababu ya jina lake kuimbwa kwa sababu ya kazi nzuri ambayo alikuwa anaifanya. Sasa amekwenda kuanza ukurasa mpya, na yeye mwenyewe amezungumza kwamba hii ni kwenda kuwa ni changamoto kubwa, lakini changamoto ambayo anaamini anaimudu. Kutokea kwangu mimi naamini anaweza, na kikubwa ambacho nimemsikia kwa masikio yangu, tumezungumza katika kipindi alichokisema, anakwenda kubadilisha taswira ya ofisa wa habari wa club. Sio, umeelewa? Isiwe majibizano, isiwe kuvunjiana heshima, isiwe kutukanana, isiwe ni eneo ambalo wakati mwingine litatudharaulisha wanahabari, na ndicho ambacho sisi tunataka. Sio, umeelewa? Kwa hivyo ni mfano yeye pamoja na vijana wengine kama Ahmed Ally wa kutoa yale mawazo ya kwamba nafasi fulani vijana wa umri fulani hawawezi kuzitendea haki, na sasa tunakwenda katika uwanda mwingine. Kwa hivyo naamini atafanya makubwa, naamini katika hilo, naamini atakuwa ni daraja kubwa kati ya klabu yake na mashabiki na wanachama wa Yanga, lakini pia atakuwa daraja kati ya klabu ya Yanga na wanahabari, kwa sababu ndo kazi yake kubwa kutoa habari zinazotoka katika klabu husika, akiwawakilisha viongozi ambao wamempa ruksa kwenda kuzungumzia jambo fulani.
Ni kitu gani ulikipenda kwenye app ya Yanga?
Ambacho naweza kusema sio app peke yake, nimependa jinsi ambavyo wamehakikisha kila mlaji katika eneo lake anaweza kuwa connected na Yanga, kwa maana ya kwamba wamegusa eneo la website. Kuna watu wanakaa maofisini wako na kompyuta muda wote na ni mashabiki na ni wapenzi wa Yanga, wale wanawapata. Wakaenda katika eneo lingine kubwa, smartphones, uwezo wa wewe ku download application ambayo ina uhakika itakupa details nyingi pamoja na info kuhusiana na timu. Baada ya hapo wakaenda kwenye sehemu ambayo ni kubwa mno, mimi naamini hivyo, kuanzisha huduma ya USSD, kuwawezesha wale wenye simu ambazo hazina internet kuweza kupata faida zote ambazo yule mtu wa internet na mtu wa app anaweza kupata. Kwa hiyo ni sehemu tatu muhimu sana kwenye fan engagement. Humwachi hata mtu mmoja. Utakayemwacha yule mtoto sasa anayekuwa ambaye hajaanza kutumia simu, na yeye ikifika wakati wake atakuwa mwanachama, atakuwa shabiki na kuweza kuisaidia timu kutoa sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hivyo niseme sio app peke yake, ni eneo zima la fan engagement limenifurahisha.
La mwisho, mweleze ama mkaribishe CEO mpya kwenye soka letu la kivyetu vyetu, nazi zinavunjwa huku watu hawamtaki fulani. Andrew Ntime anakuja kutenda kazi kwenye klabu moja kubwa Tanzania, Young Africans, kitu ambacho Senzo ameondoka, yeye viatu kamwachia Andrew Ntime.
Bwana Andre, jambo ambalo hutakiwi kuwa na shaka nalo ni hizo fitna unazosema wewe, kwa sababu hili soka la Afrika ameliishi. Ameliishi soka la Afrika akiwa na vilabu mbalimbali vya Zambia, kina Nkane wote, akina Zesco, lakini ameliishi soka la Afrika akiwa na shirikisho la soka barani Afrika katika kamati mbalimbali, na hiyo haikutosha, akaliishi soka la Afrika akiwa Kongo na klabu ya TP Mazembe.
Hebu niambie ndugu yangu, kwa hii kipindi hicho cha miaka 12 akiwa TP Mazembe, amekwenda mataifa mangapi wakati Mazembe inawakilisha taifa la Kongo? Kakutana na fitna za aina gani? Kwa hivyo sidhani kama atakutana na kitu kipya, ila ninachokiona matarajio ya wanayanga kwa Andre ni makubwa mno, kwa sababu moja au mbili. Sababu ya kwanza, bado watu wengi hatujafahamu kazi za CEO ni zipi. Yaani unataka ukimwona CEO leo, kesho Yanga ikiingia uwanjani ishinde. Ana wigo mpana sana wa kufanya maamuzi. Soka la vijana, kama kuna timu ya wanawake, klabu yenyewe, mkurugenzi wa ufundi, mkurugenzi wa mashindano, kila mtu anakuja kumjibu yeye. Sio, kila mtu anaripoti kwake. Kwa hivyo yeye ndo anatengeneza structure nzima ya kuitoa Yanga sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sio, unaelewa? Kwa hivyo nafikiri hilo alielewe, lakini pia pressure ni kubwa katika vilabu hivi vya Tanzania, ajipange, lakini ikifika pia wakati watu wanamwambia kwa heri, naye akubali. Sio, umeelewa? Kwa hivyo ni hivyo tu.
Unaamini imechangia kwa namna moja baada ya Barbara kuwa makamu wa rais kwenye shirikisho la soka Tanzania, Afrika CAF kwenye mashindano ya AFCON, nao Yanga imechagiza kusema na sisi tumtafute mtu ambaye amewahi kufanya kazi kule na mzoefu.
Hawa bwana ni Kurwa na Doto, asikwambie mtu. Hapa inawezekana sasa hivi Simba anaumiza kweli kichwa kwa sababu ya kumpata kocha mwenye viwango sawa na Nabi ama kumzidi. Sio, unaelewa? Yaani huwa wanapeana zile motivations wenyewe kwa wenyewe, na kuna wakati hata wanaigana, which is not bad. Unapaswa kukua na mshindani. Ukiamua wewe ushindane na wewe mwenyewe sawa, ukiamua kushindana na mwenzako vile vile ni sawa, kwa sababu si mnakutana uwanjani. Hilo linaweza likawa limechagiza kumpata mtu ambaye ana sauti ya mamlaka, kumpata mtu ambaye analifahamu soka la Afrika, kumpata mtu ambaye analifahamu eneo lake la usimamizi wa taasisi kubwa kama Yanga na kuitoa sehemu moja kwenda nyingine. Lakini pia hata mafanikio ambayo amewahi kuyapata siku za nyuma yamewachagiza sana kufanya hivyo.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki zako na wapenda soka kwa ujumla.
Bwana, tuendelee kuwa kitu kimoja tunapokuja masuala mazito kama ya mustakabali wa michezo na soka kwa ujumla wake, kulitoa taifa hili kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Tupishane inapokuja timu hizi zinaingia uwanjani, lakini tusipishane kwa kupigana, tusipishane kwa kukaraishana wala kutukanana wala kuvunjiana heshima. Tuwe na utamaduni kama wa zamani, watu wanakuwa na upinzani, lakini mwisho wa siku baada ya michezo hiyo wanakuwa marafiki. Jua tunarudi nyumbani, mtu umetoka kwenye mechi, timu yako imefungwa, of course kila kitu kinaweza ikawa kinavurika nyumbani kwa sababu watu wamegawanyika. Mke ndio hivyo anaweza asizungumze na mume, watoto nao siku hizi ndio unaelewa, timu imemvaa kweli, kwa hiyo nyumba ikawa haieleweki. Lakini mwisho wa siku husikii mtoto kamtukana baba yake, mtoto kamtukana mama yake. Hivyo hivyo ukimwona shabiki wa timu pinzani, tanianeni, lakini isivuke mipaka kuwa maadui na mwisho wa siku tukawa tunavunja hata amani. Kwa hivyo tuenjoy soka, tuenjoy michezo.
Bwana, niseme asante kwa timu yako.